Hello Tanzania, jina langu ni Jacqueline Gochans. Mnaangalia Mkoi TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel Mkoi TV number 1 Tanzania.
Mkoi TV.
Jina langu mimi naitwa Asia, natokea mkoa wa Morogoro, wilaya ya Mvomero, kijiji kinaitwa Kigugu. Kweli mimi kutoka huko mjini ni story ndefu kidogo. Sababu mimi tangia nimezaliwa, nimekulia pale Kigugu na wazazi wangu na ndugu zangu ambao tumezaliwa nao, kwa sababu mimi ni mtoto wa mwisho kuzaliwa. Huko mjini, yani baada ya ndugu zangu wote wengine kuolewa, wengine kuoa, mimi nikabaki na wazazi wangu tu pale kijijini. Nikawa mimi nawasaidia kazi za pale kijijini. Unaona, siku moja akaja mama mmoja akasema kwamba anatafuta wasichana waenda kafanye kazi mjini Dar es Salaam. Basi mimi kusikia vile nikaona hapa hapa ndo pa kuondoka na mimi, kwa sababu nikikaa umri wangu wa kupata mchumba bado, nikaona tu bora niondoke na mimi niende mjini. Basi yule mama alipokuja nikaona ni kama bahati. Kwa kweli nilishikwa na furaha kubwa sana. Nikasema hapa na mimi ndo pa kwenda mjini. Isitoshe nilikuwa najua kwamba nikienda mjini nikifanya kazi nitapata pesa ambazo zitawasaidia hata wazazi wangu huku nyumbani. Nikafika mjini na yule mama, nikawa nafanya kazi za pale nyumbani kwa yule mama. Nakumbuka kwa mara ya kwanza nilipofika huku Dar es Salaam, nilifikia maeneo ya Kariakoo, maeneo ya Faya pale, ndio huyo mama alikuwa anaishi hapo na familia yake. Basi nilipofika hapo nikaanza kufanya kazi za ndani zote. Nilikuwa napika, nilikuwa nafua, nilikuwa naandalia watoto nguo za shule wakati wakienda shule, yani kazi zote za nyumbani nilikuwa nafanya mimi. Kiasi kwamba nilikuwa hata silali. Usiku nalala karibia saa 5 usiku ndo napata nafasi ya kupumzika. Asubuhi saa 10 nakuwa nimeshaamka kwa ajili ya kufanya shughuli za usafi na kuandalia wale ambao wataenda shule. Basi nikawa nafanya hapo kazi kwa yule mama kwa muda tu, lakini malipo yangu yule mama akawa hanipi kama vile tulivyoelewana. Kwa sababu nikiosha, mfano nikiosha vyombo, nikivunja kikombe, yule mama anakata kwenye mshahara wangu. Labda sijui nimemwaga mchele kidogo, yule mama ananiambia kwamba huo mchele utafidia kwenye mshahara wako. Sasa ikifika mwisho wa mwezi nakuwa mimi napata yani hela kidogo sana kiasi kwamba haikizi mahitaji mimi ya kuwatumia wazazi wangu wakafaidika na mimi kwa kuwa mjini huku nafanya kazi. Basi nikaendelea kuvumilia hivyo hivyo. Nimevumilia kwa muda kama wa miaka 3. Navumilia na ile hali, lakini mama kubadilika habadiliki. Nguo pia kununulia imekuwa ngumu. Yule mama mimi nafanya shughuli zote, watoto wake wamenizoea kama dada yao. Yaani kinachonisikitisha, tangu nimefika pale kwa yule mama, mimi sijawahi kutoka. Yaani sijawahi kupata ruhusa labda nikatembee hivi, nione mji, sijawahi kupata ruhusa kama hiyo hata siku moja. Lakini nakumbuka nilishawahi kutoka naye yeye mwenyewe yule mama akanipakiza kwenye gari lake. Mara ya kwanza tulienda bichi, tuliwapeleka watoto, tukarudi hadi nyumbani. Mara ya pili tukaja tukaenda sokoni ambako huko kunaitwa Kariakoo kwenyewe huko. Tukaenda sokoni tena, yeye ndo alishuka akanunua vitu, mimi niko kwenye gari. Tukaja tukapakiza pakiza pale, tukarudi nyumbani. Zaidi ya hapo sikumbuki tena kama nilishawahi kutoka. Yaani kiukweli baada ya hiyo miaka 3, yaani miaka 3 ndo ambayo mimi naikumbuka. Inawezekana ikawa ni zaidi ya miaka 3. Unaona? Baada ya kuona kwamba hali ya pale hainiridhishi, ukweli moyo wangu nikawa nafanya kazi lakini roho yangu ikawa imesinyaa. Kwa hiyo kila kitu nikifanya, nikipika mboga saa nyingine naunguza, nikifanya kichwa changu kikawa kimejaa na mawazo sana. Yaani kiukweli pale nyumbani mimi nilikuwa nafanya kazi nyingi sana. Nakumbuka bosi wangu aliniajiri kwa kazi ya kufua na kuwapikia. Lakini mimi mle ndani nilikuwa nafanya kazi ambazo mimi sikustahili kuzifanya. Yule bosi wangu mimi ana asili ya Kiarabu. Yule bosi wangu alikuwa na baba yake ambaye amekuwa mtu mzima sana, ambaye siku zote alikuwa anaishi mle ndani.
Yule babu hajiwezi kwa chochote, yani hawezi kwenda uani mpaka umsaidie, hawezi kuoga mwenyewe, hawezi kujiosha mwenyewe. Umeona? Mwanzo nasikia kulikuwa na kijana wa kiume ambaye alimwajiri kwa kazi hiyo, lakini yule kijana alikuja akaacha hiyo kazi baada ya kuona kwamba haiwezi. Unaona? Sasa nilikuwa mimi kazi zote nikawa nafanya mimi. Saa nyingine yule babu huwa anajisaidia haja kubwa. Mimi niko nafanya shughuli zangu namkuta yule babu kajichafua kabisa. Na lazimika mimi kumtoa zile nguo, kumsafisha na kumvalisha nguo zake, kumweka kama ili awe msafi. Kwa kweli yani hiyo ilikuwa inaniuma sana sana sana. Isitoshe yule babu ni mwanamume, mimi ni mtoto wa kike. Halafu yule ni mtu mzima, ni sawa kabisa na babu yangu. Kwa hiyo hayo yote nilikuwa nayafanya kwa kweli mimi alikuwa ananiumiza sana, lakini nilikuwa sina jinsi, kwa sababu mimi nataka hela ili ziendeshe maisha yangu na ziwasaidie wazazi wangu. Nikawa nafanya. Kiukweli nilipoona mambo ya pale ndani yamenifika shingoni, siwezi kuendelea tena na kazi. Nikaamua kumwambia yule bosi wangu kwamba mimi nataka kuondoka nyumbani, anipe pesa zangu, kwa sababu tangia nimekuja pale pesa zangu za mshahara zote alikuwa anakaa nazo yeye, kwa kusema kwamba siku ambayo nikiondoka pale atanipatia pesa zangu na mimi nitaondoka nyumbani. Sasa nilipoona kazi nimeshindwa pale, bila kumwambia bosi wangu kazi nimeshindwa, nikamwambia kwamba mimi nataka niende nyumbani, ni muda mrefu mimi sijaenda nyumbani tangia nimefika hapa. Hapo ndo ugomvi mkubwa ulipozuka mimi na bosi wangu. Bosi akacharuka, alinitukana siku hiyo, yani alianzia mimi, walitukana wazazi wangu mpaka babu zangu, kwa kosa tu la kumwambia kwamba mimi naomba hizo pesa za kwangu ambazo nimefanya kazi hapa ili nirudi nyumbani. Siku nyingi sijaenda nyumbani, naomba niende nyumbani. Bosi wangu ndo akafikia hatua hiyo. Basi nilipomwambia hivyo yeye hakuafikia, akaniambia kwamba kama mimi nilikufuata kijijini, basi na hizi pesa zako mimi nitakufuata huko kijijini, nikupatie huko huko kijijini kwenu. Nikamwambia sawa, lakini sasa mimi hapa kwako nitaondokaje wakati sina hata shilingi 10 hapa? Nitaondokaje mimi afu hizo pesa zangu uniletee? Akamwambia mimi nishakwambia, kwa sababu mimi mwenyewe nategemea anasema yeye mwenyewe anategemea afanye kazi alipwe ndo anilipe mimi hapa. Kwa hiyo akaniambia wewe kama vipi wewe nenda tu. Basi mimi siku saa zile sikujua pa kwenda ni wapi, sikujua nielekee wapi. Bosi wangu akatoka akaenda zake kazini, akaniambia sasa kama nilivyokuambia, kama unataka kuondoka wewe ondoka, pesa zako nitakuletea huko huko kijijini kwenu kama nilivyokufuata, na pesa zako zitafuatia nyuma. Basi alivyoondoka, mimi nikachukua vitambara vyangu nikatia kwenye mfuko wangu wa rambo nikatoka. Nikaenda mpaka barabarani. Kwenye ile barabara kubwa nilikuwa nasikia ile barabara inaitwa Morogoro Road. Sasa nikikumbuka ile jina la Morogoro Road na kule kwetu nimetoka mkoani Morogoro, nikajua nikifuata hii barabara moja kwa moja nitafika nyumbani kwetu, au hata kama nikipata msaada basi moja kwa moja nitakuwa yani naelekea kwetu, naelekea nyumbani moja kwa moja. Basi mimi nikaanza kuifuata ile njia na miguu moja kwa moja, moja kwa moja, nikawa naenda nafuata ile barabara moja kwa moja tu, yani sikatishi njia nyingine. Basi nilivyoenda moja kwa moja nikafika sehemu moja hivi, nikakuta barabara zimekatiza, hii inakwenda huku, hii inakwenda huku, nikawa nashindwa kuelewa hapa nitapita wapi. Basi nimekaa pembeni hivi ya barabara ili apite mtu nimuulize tu kwamba hapa nilipo ni wapi, nijue naongozea wapi. Umeona, akapita dada mmoja, nikamuita. Nilivyomuita nikamwambia, dada samahani, naomba kuuliza hapa niko maeneo gani? Yule dada akaniambia hapa ni Magomeni. Sasa wakati dada yule ananiambia hapa ni Magomeni, akaniangalia usoni. Aliponiangalia usoni nikaona kama vile ananishangaa. Unaona? Basi mimi nikawa kama vile nimeshtuka kwa vile nikaona tu nikawa najiangalia, sijui nimevaa vibaya, sijui kwa vile ushamba wangu ndio maana ananishangaa shangaa, hata sijajua. Mara nikamwona dada ananiambia, "He, wewe si Asia wewe?" Nilishtuka mno. Kwa sababu mimi yule dada nilishamsahau. Kwa sababu dada yule amekuwa mweupe, amewekwa nywele, ana nywele ndefu, yani amekuwa mzuri kama nini. Umeona? Sasa aliponiambia wewe Asia, nikamwambia mbona mimi sikufahamu wewe, sikujui. Akaniambia wewe si Asia, wewe mtoto wa Mzee Lumbwe wewe. Nikamwambia kweli mimi ni mtoto wa Mzee Lumbwe. Ndo akanitajia jina lake. Mimi naitwa Amina. He? Yaani ni msichana ambaye namfahamu kabisa na anatoka kijijini kwetu. Unaona? Basi nikawa namfahamu kabisa. Yaani pale pale nikamshukuru Mungu, nikaona kabisa Mungu amenishushia malaika wema. Malaika wangu bado kabisa wananilinda, Mungu ananipenda na ndio maana akaniletea yule mtu. Basi Yule dada akaniuliza, mbona uko hapa na mbona uko hivi? Nikamsogeza pembeni, tukasogea pembeni, nikamhadisia historia yangu kule nilikotoka, nilipofika Dar es Salaam mpaka pale nilipofikia. Naona akaniambia kwamba sasa moja kwa moja mimi na wewe twende kule ninakokaa mimi. Siwezi kukuacha hivi, wewe ni ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu. Siwezi kukuacha hivi, twende kule ambako nimefikia mimi, ninakokaa mimi, tutajua nini kinaendelea huko huko, kama ni maisha yataendelea huko. Basi mimi nikachukuzana na yule dada, tukaondoka, tukapanda gari pale, akalipia nauli mpaka kule ambako anakaa yeye. Basi tulipofika pale anapokaa yeye, tumekuta ni chumba kimoja, lakini nimekuta kuna wasichana kama 7 hivi. Wale wasichana wote 7 wanakaa chumba hiki kimoja na mimi nikawa wanane. Kwa vile tayari ilikuwa jioni, yani mimi kwa kweli nikawa ninashangaa pale kwamba hao wote wanakaa humu au wamekuja kutembea au ni nini. Basi ikafika usiku pale. Nilipofika usiku, wasichana wengine naona wanatoka toka, nikabakia mimi pale. Hata yule mwenyeji wangu alitoka akaniambia nitarudi baadaye, lakini usingizi haukuja kwa vile chumba kile mimi sijakizoea na nini. Baadaye kama kwa saa 8 hivi mimi usingizi unaanza kunishika, ndo wakarudi. Baada ya kurudi tukalala mpaka asubuhi. Sasa asubuhi sasa kulivyokucha, wale wasichana sasa wanamwambia huyu ambaye amenikaribisha mimi, huyu mtu wa nyumbani huyu, wanamuuliza mbona huyo ndugu yako umemleta humu na mbona hajalipia? Kwa nini kalala humu wakati hajalipia? Yaani waliniuliza vile kwa sababu ile asubuhi mimi nilimuona yule ndugu yangu akipokea pesa kutoka kwa wale wasichana wote mle ndani. Kila mmoja nikawa namuona anatoa shilingi 2500 anamkabidhi huyu ndugu yangu. Unaona, nikajiuliza kumbe ndio maana wameuliza vile. Ina maana kwamba kile chumba kila mtu anatakiwa alipie kwa siku anayolala mle, alipie. Basi kabla hajaongea akamaliza, akaingia babu mmoja. Alipoingia yule babu, yule ndugu yangu akaenda akamkabidhi zile hela. Alipomkabidhi akamwambia, mbona umenipa hela za watu 7 na mbona mmelala watu 8 na huyu hapa vipi? Yule ndugu yangu akamwambia kwamba huyu ni mgeni, na kama ni mgeni pesa yake tutajua kama ni jioni, kama ni baadaye tutajua kwamba italipiwa vipi. Basi baada ya babu kuchukua ile hela ya watu 7, babu alilalamika sana, akawaka pale, akatukana. Yaani kasema akatukana matusi makubwa, mimi mpaka nikawa najisikia vibaya. Unaona, akasema kwamba hapa mjini mtu yote anayelala mle ndani lazima alipie. Huwezi kulala mle ndani bila kulipia, na kama huwezi kulipia basi mle ndani usitie miguu. Da, nijisikia vibaya kweli, woga ukanishika, lakini ndugu yangu akanisihi. Babu alivyoondoka nikaa katika hali ya kawaida. Lakini baadaye mchana mchana tukawa tunaongea ongea, yule ndugu yangu akaniita, tukaingia pale ndani chumbani, akaniambia, bwana, mimi nataka nikwambie ukweli. Kazi ambayo mimi inaniweka mjini, yani kazi ambayo yeye inamweka mjini na wale wasichana ambao nimewakuta mle ndani, ni kuuza miili yao. Yaani wanajiuza. Akaniambia, sasa na wewe kwa kuwa umekuja na una shida, inabidi uingie katika hii kazi. Ukweli nilikataa kabisa. Nilikataa kabisa, nilitamani hata nilie, kwa sababu ni kitu ambacho ni tofauti na mimi, kitu ambacho sijakizoea kabisa katika maisha yangu. Basi nikakataa, lakini ndugu yangu akaendelea kunisihi, kunisihi, na ilipofika usiku sasa, wale dada wote wakawa wanavaa viungo vyao vya ajabu, mwingine anavaa kitaiti tu kidogo, ambacho mimi nikivaa kile kitaiti nitavaa na gauni, nitavaa na kanga juu, lakini anavaa hivyo hivyo. Wote wakatoka, nikabaki mimi na yule ndugu yangu. Akaniambia basi tutoke twende tukafanye hii shughuli ili uweze kulipia lile deni lako na maisha yaendelee. Mimi nikamwambia mimi siwezi, naomba basi nilale usiku huu wa leo tu ili kesho niondoke, mimi niondoke nyumbani. Akaniambia haiwezekani, utaondokaje wakati unataka kuacha deni hapa? Nani atalipia hili deni? Naona akaanza kunisifia kwamba mimi mzuri, kama nikifanya hii biashara basi nitapata soko, watu wengi watakuja na nini. Naona watu wengi watakuja na nitakuwa na maisha mazuri, ikiwezekana hata kuwashinda wale ambao wametangulia. Unaona? Basi mimi tena kwa moyo upande, kwa unyonge ikabidi nikubali. Nikaondoka na yule mwenyeji wangu, tukatoka pale uwanja afisi pale tukopanga chumba tunakokaa, tukatoka. Mwenyewe akasema kwamba tunaenda mpaka Tip Top, kunaitwa Manzese Tip Top, Manzese Darajani, maeneo hayo. Tukaenda mpaka kule, Hatukukaa hata dakika 10, akaja mwanamume akamchukua yule mwenzangu akaondoka naye. Nikashtuka kwa vile pale nilibaki peke yangu. Akaniambia usiogope wala nini. Akaniambia usiogope, hapa mwanamume akija hapa usisubiri utongozwe. Hapa hamna kutongozana, hamna kusema tena kupenda wala nini. Hapa mwanamume akifika tu akikwambia mambo vipi tuondoke, mnaondoka na unamfuata yule mwanamume anakokupeleka ndo huko huko. Basi nikakaa kaa pale, mara akaja baba mmoja akanambia mambo vipi, akanishika mkono, nikamfuata. Tulivyomfuata tukatembea njia ya miguu, tukafika tukaingia ndani ndani kule kwenye nyumba nyumba kule, kama unavyojua kule nyumba zao ziko hapa na hapa. Tukaingia kwenye kichochoro hivi. Tulipofika kichochoroni pale, hapo hapo akasema hapa hapa panatosha. Basi mimi nikawa nashangaa, nikashtuka, inakuwaje mambo haya tena vichochoroni kama hivi? Basi akavua yule baba, alipovua akachukua mpira akavaa, naona mimi nikajiandaa, tukafanya yale mambo pale pale kichochoroni. Tulivyomaliza akanigaia shilingi 2500. Alivyonigaia shilingi 2500, nilivyoiangalia hivi nikagundua kama ni 2500. Mimi nilimshangaa, nikamuuliza mbona shilingi 2500? Akaniambia ndiyo 2500, hiyo hela kubwa sana nilokupa. Na nimekupa hiyo hela kwa sababu wewe ni mgeni. Lakini wenzako wenyeji tunawapa mpaka 1000, buku 500 ndo tunawapa hizo. Lakini kwa vile wewe mgeni afu nimekuona mtoto mzuri bado mbichi, basi mimi nikaona bora tu nikupe 2500. Na wengine wenzako wengine huwa tunawakopa. Tunawakopa na tuwalipi, na ukikopa ndo umekopa, sio mtu atarudi nyuma tena akulipe, hakuna. Na wanarizika. Kwa hiyo rizika nayo 2500. Basi yule baba ndo alikuwa anaelekea huku ambako mimi nimetokea huku barabarani, tukapita wote, akaniacha tena barabarani, baba akaondoka zake. Sasa nikawa nafikiria hii 2500. Kule nadaiwa 2500. Nikawa mpaka najionea huruma maisha haya, mpaka sijui inakuwaje. Basi nikaongoza hadi barabarani pale aliponiacha yule ndugu yangu, nikiwa na 2500 yangu ile nikaiweka vizuri kabisa. Basi nikawa nashangaa shangaa pale, mara akatokea bwana mwingine. Alivyokuja naye tukachukuzana hao, tukaenda tukafika mahali pakawa pana kiza kiza. Hapo tena tukajificha tena tukafanya tendo la ndoa hapo. Kiukweli naye alikuwa amevaa kinga pia. Cha kushukuru ni hicho ambacho mimi nilikuwa nashukuru mimi kwamba walikuwa wanakumbuka kuvaa kinga. Basi tukafanya tendo la ndoa hapo, tulipomaliza na yule pia naye akanipa 2500. Basi kwa vile zile kauli za mwanzo nilizosikia kwa yule mwingine, ikabidi nikubaliane na ile hali. Basi nilipotoka pale nikarudi tena huku barabarani kumsubiri yule ndugu yangu, lakini kwa ukweli nilikuwa nimechoka. Nimechoka vibaya mno kiasi kwamba mimi sijawahi kufanya yale mambo. Yale mambo mimi sijawahi kufanya, hasa na watu wawili, ni kitu ambacho kilikuwa kigeni kabisa kwangu. Basi nikawa nimejichokea hapo, nikawa pale nimekaa barabarani, nafikiria hii 2500 na 5000 na kule nadaiwa, nitalipa shilingi ngapi, nitabakiwa na shilingi ngapi, na nitajiwekea vipi akiba mpaka eti niweze kufaidika katika maisha yangu. Kwa kweli nilikuwa naumia sana, niliumia mno. Nikakaa pale nikawa namsubiria ndugu yangu, lakini kiukweli machozi yalikuwa yanantiririka bila hata kutoa sauti, bila kufanya chochote, nilikuwa nasikia machozi tu yanantiririka. Mara yule ndugu yangu akaja. Alipokuja akanikuta mimi nalia, akaanza kunibembeleza, sasa unalia nini? Akaniambia umeenda na watu wangapi? Nikamwambia nimeenda na watu wawili na nimepata hii 5000. Akaniambia safi sana, kwa kuwa leo siku ya kwanza haina shida. Nikamwambia mimi siwezi tena kukaa hapa, naomba nirudishe nyumbani. Tukachukuzana tukarudi hadi kule ambako tunaishi. Tumefika pale, kwa kuwa muda ulikuwa bado, ilikuwa kama kwa saa 6 hivi na nusu. Basi ndugu yangu akaniacha pale ndani, yeye tena akatoka akaondoka zake kwenda kupiga hizo issue zake. Yaani kwanza kabla ya asubuhi, ule usiku tu mimi nikawa bado nahisi maumivu. Alafu isitoshe ule mlango wetu kwa vile tunakaa watu wengi, huwa tunaegesha tu hivi. Kwa hiyo mtu akija anasukuma tu hivi.
Basi usiku ule wakawa wanarudi wale wasichana wengine, wengine wamerudi saa 9, wengine wakarudi saa 10, wengine wamerudi alfajiri kabisa. Kama ndugu yangu mimi alirudi asubuhi kabisa. Naona kulivyokucha vile asubuhi, ndugu yangu alivyorudi akaanza kukusanya hela, wale wasichana akaanza kumpa zile hela kama kawaida, 2500 2500. Naona na mimi nikatoa ya kwangu ambayo nilikuwa nadaiwa jana na hii ambao nimelala leo. Nikabakia mimi sina hata hela. Hazikupita dakika nyingi, yule babu akaja akachukua pesa zake, akauliza kwamba na huyu kalipa eh? Akamwambia ndio kalipa ya jana na ya leo. Akanambia safi sana, hapa mjini hapa hakuna kitu cha bure, hakuna kitu cha bure kabisa. Kwa hivyo kama umelipa endelea na mwendo huo huo. Akaniambia kwamba hapa hakuna cha bure, mjini hapa cha bure ni salamu tu basi, lakini mambo mengine yote yanahitaji pesa. Basi nikamwona babu kafurahi kabisa. Yaani mimi naumia rohoni, lakini babu yeye akawa amefurahi yani. Basi nikawa sina jinsi, tukaendelea kama kawaida. Sasa mimi nikawa sina hata shilingi 10. Yule ndugu yangu ndo akaniambia nakukopesha buku, ile buku utatumia leo hapo nje pale pale uwanja wa Fisi tunapokaa kwa nje kuna mama anafanya biashara ya supu, yaani supu yoyote ukitaka. Kuna supu ya makwasukwasu, supu ya mapupu, supu ya ngozi, ukitaka hata ngozi za kuku hizi unapata. Basi mimi nikaoga, nikaenda bafuni nikaoga, nikapata nguvu. Naona nilipopata nguvu nikatoka na ile buku yangu nikaenda kununua supu. Kwenda kuuliza supu, nikaambiwa supu ni shilingi 300. Chapati shilingi 200. Basi nikanywa chapati supu moja shilingi 300 na chapati mbili. Naona shilingi 700 hapo, nikabakiwa na shilingi 300. Ile shilingi 300 nikaweka kibindoni hapo, nikajua kabisa baadaye inaweza ikanisaidia. Basi nimetoka pale nikarudi zangu nyumbani na shilingi 300 yangu mkononi. Basi tumekaa pale mchana tunapiga piga story, ndugu yangu ndo ananiambia baadaye wembe ndo ule ule. Basi tukaendelea na maisha yale ya siku zote pale. Ile kazi sasa mradi ilikuwa ni shida kwangu, ilikuwa ni kero, lakini nilienda mpaka nikaizoea. Wanaume mimi tena wakawa hata hawanipi shida tena, na nikawa tena viwanja na vijua, sipelekwi na mtu wala nini, natoka mwenyewe na narudi mwenyewe kama kawaida. Yaani mambo yote ya kulipia pale, sijui kulala, kila kitu nilikuwa nalipa mwenyewe bila hata kuambiwa kwamba lipa. Basi sasa tulikuwa tukikaa kama pale viwanjani kwetu vyetu tulivyozoea, kama hakuna hali nzuri, yani wanaume hamna, basi tulikuwa tunaenda Ubungo, ile stendi ya mkoa ile, kwa sababu usiku pale tukibana tunajifanya na sisi kama vile wasafiri, kuna wageni mle, kuna wengine wanashuka hawana ndugu. Basi tulikuwa tunajichanganya nao mle, tulikuwa tunapata kidogo, tunapata watu wa kwenda nao kidogo, hawakupi hela kama ile ambayo tunapewa kule uwanja Fisi tulikozoea. Basi maisha yakaenda hivyo. Sasa siku moja bwana, nikawa nimetoka mwenyewe nikaenda viwanjani, nikaona hata paeleweki. Palivyokuwa paeleweki, nikatoka zangu mpaka Ubungo. Ubungo kule nikaingia kule, nikalipia tu 200 nikapita. Nilivyopita kule ndani nikawa nimezunguka zunguka mpaka nikawa nimekata tamaa. Nikawa nimesimama hivi sehemu, mara nikamwona baba mmoja yuko ndani ya gari. Gari ikawa imesimama pale miguuni kwangu. Basi nikaona gari, bonge la gari limesimama pale miguuni mwangu. Sasa nikiangalia lile gari, ni gari ambalo ni yale magari ambayo hapa mjini tunajua kwamba ni ya thamani kiasi kwamba mtu akiendesha labda waheshimiwa wabunge, mawaziri ndio ambao wanaendesha. Aidha awe mfanyabiashara mkubwa kabisa ndio ambaye atakuwa anaendesha lile gari, sio mtu wa kawaida. Nilishtuka, lakini sikushtuka sana, nikajua labda ndo bahati zangu zinakoelekea huko. Basi yule baba akafungua kioo akanisalimia, na mimi nikasogea nikamsalimia. Akaniambia, binti, samahani. Akaniuliza tu kwamba unaitwa nani, nikamwambia. Akaniambia ananihitaji, anasema kwamba amenipenda. Unaona? Basi nikashtuka kwa sababu tangia nimefika kule uwanja Fisi sijai kuambiwa nakupenda, zaidi ya kuchukuliwa chukuliwa tu basi, kuvutwa mkono basi, zaidi ya kuitwa hayo majina mabaya, we mshenzi njoo hapa, malaya njoo hapa, basi naenda ili mradi nipate hela. Sasa siku hiyo nilivyokutana na yule baba, ananiambia kwa utaratibu kabisa, kwa upole kwamba amevutiwa na mimi na ananipenda. Kwa kweli nijisikia vizuri, yani sikio moyo wangu wote ulikuwa baridi kabisa. Nikawa nasikiliza tu baba ataniambia nini, na moja kwa moja nilikuwa niko radhi kwa lolote ile ambalo ataniambia.
Manake sikuwa tayari yani kumkosa yule baba mwenye hadhi, sikuwa tayari kumkosa. Basi aliponiambia vile, akaongea vizuri tu na mimi, akanipa namba ya simu. Na mimi siku hizo kumbuka mimi nishaingia mjini hapa tayari nilikuwa na kasimu kangu kadogo, kwa sababu mambo haya huwezi kufanya bila kuwa na simu. Lazima kuna wateja wako wengine lazima wape namba za simu. Basi akanipa namba ya simu, yule baba akaingiza mfukoni, akanipa mimi shilingi 100,000. Yaani ndugu mtangazaji, huwezi ukaamini, amenipa 100,000 taslimu. Tangia nimefika hapa Dar es Salaam sijawahi kushika hata shilingi 50,000 ya kwangu mimi peke yangu. Yaani mtu anipe hivi shilingi 50,000 sijawahi kushika. Aliponipa ile 100,000 akanambia naomba unitafute kwenye simu. Kesho ikifika muda fulani naomba unitafute kwenye simu. Basi alivyonipa zile pesa mimi nikamshukuru. Akaniambia usiache kesho kunitafuta. Basi yule baba akang'oa gari akaondoka. Mimi pale nilipo tena sikutaka kusubiria nani wala nani. Nikageuza pale mimi nikaenda nikapanda zangu daladala mpaka Manzese. Nikaingia zangu uwanja wa Fisi, nikakuta watu wote wameshatoka. Mimi nikabaki nimetulia, nikalala pale mpaka asubuhi nikiwa na amani kabisa. Yaani saa zote nilikuwa namfikiria yule baba kwamba tukikutana kesho itakuwaje. Naona? Basi hapo kumbuka sikumhadisia hata ndugu yangu kwamba ninazo zile pesa. Unaona, nilizificha kabisa kwa sababu mkiwa kati watu wengi alafu unamhadisia mtu nimepata zile pesa, lolote linaweza likatokea. Basi nikalipia kama kawaida, tukafanya mambo mengine kama kawaida. Ilipofika mchana, kwa sababu baba aliniambia nimpigie saa 9. Ilipofika saa 9 jioni, nikachukua simu yangu nikajaza vocha, nikampigia yule baba. Unaona, nilipompigia wala kushtuka. Akaniambia mimi yani ulivyonipigia tu, ulivyoniambia hello tu nilishajua kwa sababu sauti yako mimi nilishaimaki yani tangia jana. Basi yule baba akaniambia njoo sehemu fulani. Nikatoka tu pale barabarani, yule baba akaja akanifuata na gari. Akaniambia naomba leo niruhusu nikupeleke popote ambako mimi nataka. Sitaki maeneo haya ambayo wewe unaishi. Unaona, kwa sababu watu wengi wanakufahamu, alafu mimi ni mtu mkubwa. Kwa hiyo unaona, akaniambia yeye ni mtu mkubwa serikalini, kwa hiyo hapaswi kufanya haya mambo akionekana. Kwanza anaogopa watu watamuona, waandishi wa habari siku hizi wengi. Basi alivyoniambia vile, akaniambia yeye kwamba ni mheshimiwa, lakini hajaniambia kwamba ni mheshimiwa gani au ni mheshimiwa wa nini. Akaniambia tu mimi mtu mkubwa serikalini na ni mheshimiwa. Basi mimi sikuwa na ajizi pale, nikapanda gari tukaondoka. Ukweli alinipeleka sehemu moja kama Kimara, inaitwa Kimara. Ile sehemu tukaenda hotelini. Naona gari ikaingia ndani huko. Naona tukaibukia kwenye hoteli moja hivi. Ukweli sijawahi kulala katika nyumba kama hiyo, wala sijawahi kuingia katika nyumba kama hiyo. Naona tukafika kule, akalipia pale, tukala, tukanywa, akaanza kuniuliza sasa sababu gani imenifanya niwe katika hali hii? Yaani maisha yale ambayo amenikuta nayo mimi. Ni sababu zipi zimenipelekea mimi mpaka nikawa nafanya ile kazi? Basi mimi sikumficha kwa kweli, nilimwambia kila kitu. Nilimwambia tu jinsi nilivyotoka kijijini kwetu, jinsi nilivyokuja kwa yule mama, mambo yalivyokuwa yamekwenda vile, na mpaka nikaja nikatokea huku uwanja wa Fisi, na mpaka yeye akanikuta vile. Nilimwambia kila kitu, sikumficha. Basi yule baba akaniambia kwamba yeye amevutiwa na mimi na yeye hataki mimi niendelee na ile kazi. Yeye amenipenda na nataka mimi niwe wa kwake tu. Basi yule baba alivyoniambia kwamba mimi nataka mimi niwe wa kwake, mimi nikawa nimemsikiliza, na isitoshe mambo yote hayo akawa anaongea, tulikuwa tuko pale chumbani. Unaona? Basi tumeendelea na maongezi. Mwisho yule baba, mwisho yale maongezi ikabidi tufanye lile ambalo limetuleta pale. Umeona? Lazima tutimize lile tendo la ndoa, tulitimize mimi na yeye. Sasa katika kujiandaa, yule baba mimi sikumuona akiwa na mpira. Nikamwambia mbona huna kinga? Kinga iko wapi? Uvae kinga ndio tufanye haya yote tunayotaka kuyafanya. Yule baba akaniambia hawezi kuvaa mpira. Ukweli hapo kwa kweli alinivuruga kabisa. Basi nikamwambia baba yule avae kinga ili tufanye yale ambayo tunataka kuyafanya pale. Yule baba akakataa kabisa, akasema hawezi kuvaa kinga. Akasema yeye kwanza anajiamini, yeye ana familia, ana mke na watoto, kwa hiyo hawezi kuwa na maradhi. Unaona, basi yule baba akawa analalamika. Yaani akawa analalamika mpaka unajisikia vibaya kwamba mimi mtu mzima, mimi siwezi kuhangaika.
Mimi nimekuja na wewe kwa sababu mimi nimevutiwa na wewe, nimekupenda wewe. Na mimi katika maisha yangu kwanza sijawahi kuwa na mwanamke yeyote zaidi ya kuwa na mke wangu wa ndoa nyumbani. Kwa hiyo mimi maradhi atanipata wapi? Hebu ona umri wangu ulivyo. Wewe unafikiri mimi sawa na wahuni wenzio ambao unakutana nao? Basi baba akawa ameongea vitu vingi kiasi kwamba mimi nikawa nimejifikiria, nikasema labda nisije nikapoteza bahati yangu, kwa sababu nikafikiria tu pale kabla sijafanya naye chochote, siku ile amenipa 100,000 na kuniahidi mambo chungu nzima. Sasa leo hii nikifanya naye itakuwaje? Sasa atanipa hela nyingi zaidi. Basi kwa kumwamini kusema kwamba yeye hawezi kuona tatizo hilo, alafu ni ukweli ukiangalia umri wake yani sawa na baba yangu. Basi tukafanya lile tendo la ndoa bila yeye kuvaa mpira. Hiyo ni mara ya kwanza mimi kufanya tendo la ndoa bila kuvaa mpira yule baba. Basi tukafanya ile tendo la ndoa pale, tulivyomaliza yule baba akanichukua pale akanirudisha nyumbani, lakini kwa ahadi kwamba kesho kutwa atakuja nichukue tena na nisiende tena na mtu mwingine yeyote, nisiwe nahangaika kwa sababu yeye atakuwa ananipa hela, atakuwa ananifanyia kila kitu hapa mjini. Umeona? Basi akaamua kwamba atanifanyia kila kitu katika maisha yangu. Lakini kiukweli nikikumbuka ile siku ambayo mimi nilifanya mapenzi bila kutumia kinga, ukweli mimi naumia sana. Yaani inaniuma mno. Kwa sababu siku ile ndo nimeuza maisha yangu, siku ile ndo nimeuza utu wangu na thamani yangu yote. Licha ya kuahidiwa kila kitu, vitu vingi, Aliniambia angeweza hata kununulia kiwanja. Lakini yote yote ndio imekuwa kama ilivyokuwa. Ukweli alivyoniahidi vingine alivitekeleza, kwa sababu alinitoa kule ambako mimi nilikuwa nakaa, kule uwanja afisi nilikokuwa nakaa ghetto. Alifanikiwa kunitoa akanipangia chumba Tabata. Basi mimi nikawa naishi Tabata na yeye akawa anakuja, yani akawa anakuja kama mume wangu. Saa nyingine anatoroka huko alikokuwa kazini, anasema anakuja mchana, tunafanya kuyafanya hivyo yani. Kiukweli mahusiano mimi naye alidumu kwa mwaka mmoja. Yaani ndani ya mwaka mmoja yule alikuwa kama mume wangu. Kila nikimhitaji anakuja, na yeye akinihitaji basi popote pale, hata kama sio pale nyumbani. Saa nyingine alikuwa ananiambia tutoke nje pale nyumbani. Basi mimi nilikuwa natoka na nilikuwa naenda. Yaani kugundua mimi kwamba yule mzee ana virusi vya ukimwi ni baada ya mimi kushika ujauzito. Niliposhika ujauzito nikagundua kwamba mimi natakiwa niende hospitali mapema kwa ile hali yangu nilokuwa nayo, kwa sababu taratibu zinatuambia siku hizi ukiwa mjamzito uende hospitali mapema ukachekiwe na nini na nini. Basi mimi nilipokuwa nimeshika mimba tu, nilipojiona mimba yangu na mwezi mmoja, nikaenda hospitali. Nilipoenda hospitali, kitu cha kwanza kupimwa ni HIV. Nilipopimwa sasa nikagundulika mimi nimeathirika, yaani nina vijidudu vya HIV. Kiukweli sikuamini kwa sababu maisha yangu yote yale ya ufuska nilokuwa naishi nilikuwa natumia kinga, na huyu nilimwamini ndio huyo alonipa ujauzito ambao mimi naambiwa leo nimeathirika na HIV. Ukweli mimi inaniuma sana sana.
Pole.
Kwanza mimi kabla ya kwenda hospitali nilishamwambia yule bwana kwamba mimi ni mjamzito, na safari ya hospitali alikuwa anaijua kwamba mimi naenda hospitali. Lakini nilipochekiwa mimi narudi nyumbani, nampigia simu, nakuta simu yake haipatikani. Kila nikijaribu, siku ya kwanza nijua tu labda anaweza akawa amepata tatizo. Siku ya pili ndani ya wiki moja nasumbuka, mimi napiga simu lakini haipatikani. Mtangazaji, ninavyokuambia mpaka leo hii simu yake haipatikani tena.
Pole sana dada. Mwaka ambao mmeishi ukuwahi kufahamu labda mahala hadi anapofanyia kazi au mahala anapoishi au hata na rafiki yake mmoja au ndugu yake?
Yaani kwa kweli sikuwahi kufahamu chochote zaidi ya yeye kunifahamu mimi na mimi kumjua yeye basi. Sikuwahi kufahamu ndugu yake, sikuwahi kufahamu chochote, yani anapofanya kazi, yani mimi sijui. Sijui, kwa sababu aliniambia muda wa kufahamu hayo yote bado, nisubirie utakuja. Matokeo yake simuoni tena. Na mimi niko katika hali kama hii, kwamba mimi baada ya kumwambia kwamba naenda hospitali moja kwa moja, kwa vile najijua hali yake ikoje, Ndio maana akaamua kufanya yote aliyofanya. Anajijua kabisa yeye ameathirika na haya maradhi, yeye amenipa yeye, hakuna mtu mwingine ambaye kanipa maradhi haya.
Nadi kilitokea nini sasa labda mpaka nadi ujauzito ukaja nadi ukaharibika?
Kiukweli mtangazaji, yani tangu siku zile ujauzito wangu ulivyokuwa mchanga nilikuwa nawaza sana. Yaani kwa kweli muda mrefu nilikuwa nafikiria vitu vingi, nafikiria maisha yangu. Yaani kiasi kwamba nilikuwa hata kula mimi kwangu ilikuwa ni tabu. Naweza chakula kikawepo lakini nikashindwa kula. Ilipofika miezi mitatu, siku moja tumbo likanishika. Hazikupita hata nusu saa, nikaja nikashtukia damu zinanimiminika. Niko peke yangu chumbani. Kwa uwezo wa Mungu nilijistiri, nilivaa nguo nikajihifadhi, nikaenda hospitali. Baada ya kwenda hospitali wakaniambia kwamba mimba imeharibika. Sikuamini, kwa vile tayari nilishaambiwa kwamba kama ningeweza kumeza dawa za kuzuia maambukizi ya mtoto basi mtoto wangu angezaliwa akiwa salama. Kwa hiyo pia iliniuma sana. Waliniambia mimba iliharibika kwa sababu mimi nilikuwa na msongo wa mawazo. Nilikuwa nawaza sana, alafu pia pressure ilikuwa inapanda na kushuka mara nyingi tu. Kwa hivyo ndio maana mimba yangu imeharibika. Mtangazaji, kwa kweli maisha kwangu yalikuwa magumu sana. Maisha yalikuwa magumu kiasi kwamba yani kuliko vile ambavyo wewe unafikiria. Hali kwangu ilikuwa tete, hali ilikuwa imerudi mwanzo kabisa. Unaona, maisha yalikuwa mabaya kwa sababu yule mzee wakati anaondoka, mimi nilikuwa nimebakisha mwezi mmoja tu kodi ya pale aliponipangia kuisha. Kwa hiyo baada ya mwezi mmoja kodi iliisha na mimi siwezi kulipia tena kodi. Mpaka nilikuwa nakaa ile miezi miwili mpaka mimba yangu ikatoka, nimekaa tu kwa wema yule mwenye nyumba kunistiri kwa kuona kwamba niko katika hali ile, alafu sina ndugu, alafu naumwa siku zote. Kwa hiyo yeye naye akashikwa na utu na huruma ya kibinadamu, akaniambia nikae, lakini nitakapokuwa vizuri basi niendelee kulipa kama nitakuwa najiweza. Sasa mimba yangu ilipotoka basi nikawa tena sina jinsi. Bahati nzuri nikawa nimekutana na dada mmoja ambaye ni Bamedi, anaishi huko Tabata. Yule dada, yule Bamedi, nilipomwambia matatizo yangu akaniambia basi mimi kwa vile nimepanga chumba, chukua vyombo vyako vichache vilivyokuwepo uje uweke hapa, tuendelee na maisha. Basi nikachukua vyombo vyangu nikamwaga yule mwenye nyumba, nikapeleka kwa yule dada, tukawa tunaendelea na maisha. Lakini niulize, maisha gani ambayo mimi nilikuwa naendelea nayo? Maisha yale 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 yale, alafu nikijigundua kwamba mimi ni mwathirika. Maisha yale yale ya mwanzo ya kuuza mwili ndio ambayo mimi nilikuwa naendelea nayo, kwa sababu sina mtaji, sina chochote, sina ndugu. Ndugu mtangazaji, naendelea na hii kazi kwa sababu ndo kazi ambayo nimeikuta mimi wakati mimi ndo mji naingia kabisa. Ndo kazi ambayo mimi nimeifanya mwanzo, ndo kazi ambayo naielewa. Lakini kilichokuwepo sasa, ni kwamba unapofanya hii kazi huwa unamhamasisha yule mwanamume avae kinga, unaona? Lakini kuvaa kinga wengine hawataki, unaona? Hasa wanaume za watu, mtu ana familia yake anakuja afanye naye tendo la ndoa kwa short time, lakini akija ukimwambia vaa mpira hataki, anakwambia hata nitakuongeza hela mara tatu yake, lakini kuvaa mpira hataki. Hebu niambie mtangazaji, mtu kama wewe utamfanyaje?
Na ukimweleza ukweli kama nani wewe umeathirika.
Ukimwambia ukweli kwamba mimi nimeathirika, na wengi huwa tunawaambia ukweli. Yaani ukimwona mtu mbishi, unaona bora umwambie ukweli, kwa sababu mimi binafsi yangu sitaki kuwa watu ambao hawana hatia. Mimi najua yule ambaye ananiua mimi amekusudia, kwa sababu yeye alijua. Lakini mimi katika nafsi yangu nimeshasema siwezi kumuua kiumbe yeyote ambaye hana hatia. Unaona? Lakini hata ukimwambia hivi mimi nimeathirika na niko katika dozi, hakubali. Mwanamume yani yuko chini ya miguu yako, atakuomba mpaka yani utasikia huruma. Hebu niambie mwanamume huyu utamfanyaje ukiangalia na familia na unamwambia kabisa haya maisha ni ili tendo la muda mfupi tu.
Kwa hivyo naomba uvae mpira. Hataki. Wanaume wengi huwa hawataki kuvaa mpira, hata kama ukimwambia ukweli. Yaani hata ukimshauri vizuri kwamba mimi nimeathirika, unamwambia kabisa kwa utaratibu, kwa upole kabisa kwamba mimi nimeathirika. Kama vipi we, hebu enenda na maisha yako, jali familia yako, niache mimi, lakini hakubali. Ndio kwanza anazidi kukubembeleza, anazidi kulalamika na kusema kwamba yeye hawezi kukubali kuniacha mimi. Hivyo sasa hebu niambie mimi nafanyaje? Basi utakuta ndio kama hivyo, unaenda unatembea na mwanamume kavyo, lakini sio kwa ridhaa yangu mimi, kwa sababu yeye mwenyewe hataki kukubali ukweli, na mimi ndo nina shida, nataka hela. Nina mtangazaji, wanaume wa design wako wengi sana, yani wako wengi sana. Kwa mfano mimi nishai kukutana na wanaume kadhaa ambao mwanamume anavaa mpira, anavaa kondom, lakini anafanya ujanja, ile kondom anaipasua huku mbele. Kwa hiyo anakuwa anajifanya amevaa mpira, kumbe hajavaa mpira. Hebu fikiria, ukimwambia unafanya hivi kwa faida ya nani? Kwa nini unafanya hivi? Yeye hana anachokisema. Lakini kiukweli kabisa wanaume wanachokifanya sio kitu kizuri. Ukivaa mpira ndo kama hivyo wanapasua. Hivyo ukiangalia watu wana familia zao, watu wanawategemea. Kiukweli sasa hivi biashara zangu mimi ndio ambazo biashara zangu nafanyia. Alafu kuzingatia sasa hivi mimi ni mzoefu, atia pesa pia kwa urahisi. Na ndio maana sehemu kama zile hasa siku zote maambukizi pale Ubungo hayawezi kushuka. Siku zote yatakuwa yanazidi kupanda tu, kwa sababu watu wote tunatoka huko tunakotoka tunaenda tunafanyia biashara zetu pale. Na wageni waliokuwepo pale na wenyeji. Maana ukienda pale usiku hujui huyu mwenyeji, hujui huyu mgeni, hujui huyu mume wa mtu, hujui huyu mke wa mtu. Yaani wote tunajichanganya kufanya hiyo biashara.
Okay, hitimisho lake ni nini labda kwenye hii kazi? Labda una mpango wa kuacha kutokana huko kwenye hali hii, au labda kuna msaada wote ambao unahitaji labda wananchi, kama atajitokeza labda msamaria mwema akupatie msingi wa kiasi chochote cha fedha, uko tayari kufanya biashara halali?
Yaani kiukweli mimi niko tayari kuacha hii biashara, kwa sababu kwanza hospitali tunaambiwa kwamba ukiwa umepata maambukizi alafu ukawa unafanya hili tendo kwa kasi sana, yale maambukizi yanazidi. Yaani yanazidi, vijidudu vinazidi kuzaliwa na ndivyo unavyozidi kudhoofika na kila kitu. Hivyo basi mimi kama ningepata pesa nikaanzisha biashara, nikapata hela, nikapanga chumba, nikakaa, mimi niko tayari kabisa kuacha hii biashara. Mimi sipendi kufanya hii biashara, lakini maisha ndo kama hivyo yamenipiga, ndo maana nafanya hii biashara.
Na ni biashara gani labda ni halali ambayo unaweza ukaifanya labda ikakuingizia kipato?
Biashara halali naweza nikafanya biashara yote. Mimi yani kwa mimi, kwa vile maisha yamenipiga hivi, mimi hata nikifungua store ya mkaa naweza kuuza, nikifungua hata kefu nikauza maziwa hapo na kila kitu pia mimi naweza kuuza. Kiukweli ushauri wangu mimi, naombea hao watu wazima ambao wamekuwa kichocheo kwetu sisi, wanatumia pesa zao kugharimu maisha yetu sisi. Nawaambia ni kama wanajihisi kwamba wao ni waathirika, ni bora wakatulia na familia zao, wakae waangalie maisha yao kwamba mwisho yataendaje, kuliko kutumia pesa zao kuja kuharibu watu wengine, kuja kuwapa maambukizo watu wengine kwa makusudi kabisa. Unaona, kwa sababu mtu anajijua na unamwambia vaa kinga, hataki. Anachojali yeye kwa sababu ana pesa, amefanya ni kama fimbo ya kutuchapia sisi ambao sisi hatuna kitu. Ni kitu ambacho sio kizuri.
Pole dada, tukushukuru sana kwa ushirikiano wako. Pole sana dada.
Asante sana.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.